Maeneo ya umeme walea, kuna baadhi ya vijiji umeme hautoshi na kuna maeneo mengine hayajafika umeme. Tumepata pesa bilioni 992 kutoka Marekani. Hizi tutazitumia katika kusambaza umeme katika maeneo ambayo bado hayajapata umeme. Napenda niwahakikishie ndugu zangu, na ninajua hapa kuna wafanyakazi, kuna wakulima, kuna wafugaji. Kwa wafanyakazi wala msiwe na wasiwasi. Mimi nimefanya kazi kama mwalimu kwa miaka yangu ya nyuma. Ninafahamu shida za wafanyakazi. Wafanyakazi wamekuwa wakikatwa mishahara 11%. Kila mwezi lazima ukatwe 11%. Tumeshaunda bodi ya kuchunguza mishahara ya wafanyakazi wote Tanzania. Na bahati nzuri wafanyakazi wote Tanzania hawafiki hata 500,000. Tunataka tupitie mishahara yao. Tunataka tuangalie hata hayo makato ya 11% tuyashushe chini, ili mishahara ya wafanyakazi iweze kuwatosha, ili mishahara ya wafanyakazi iwasaidie badala ya kuwaingiza kwenye shida nyingine. Nataka niwahakikishie ndugu zangu wafanyakazi, wafanyakazi wa sekta zote, uwe polisi, uwe mgambo, uwe mwalimu, uwe nani, uwe nesi, uwe daktari, uwe mhasibu, uwe mkurugenzi, uwe mwanajeshi, mimi wote wafanyakazi nitahakikisha maslahi yenu yanakuwa mazuri ili mfanye kazi kwa uadilifu mzuri. Kwa wakulima hivyo hivyo, ilani ya uchaguzi inatambua umuhimu wa wakulima katika nchi hii, kwa sababu 75% ya Watanzania ni wakulima, wavuvi na wafugaji. Nataka niwahakikishie, tutahakikisha pembejeo zinapatikana, tutahakikisha yale yanayotakiwa yapatikane kwa haraka kwa wakulima tutayaleta. Tutahakikisha yanayotakiwa kupatikana kwa wafugaji, ikiwa ni pamoja na ruzuku za madawa, na sasa hivi tutapunguza ruzuku za madawa kwa 60%, yanapatikana hata kwa wavuvi. Lengo letu ni kujenga taifa la watu ambao wameangalia mbele kwa ajili ya maendeleo yao. Na mimi nataka niwahakikishie niko kwa ajili yenu, na ndiyo maana nimeomba nafasi ya urais kwa ajili ya kuwafanyia kazi wana Kibaha na Watanzania kwa ujumla. Kibaha oye! Kibaha oye! Kuna swala la maushuru kwa wafanyabiashara wadogo wadogo. Hata hapa watu wanalipa ushuru. Ukienda ukauza tunyanya twako, labda tuna kadebe kamoja tu, tudebe tuwili, wanakuja watu wa ushuru. Ukiwa mama lishe unauza tuwali twako pamoja na tuchai ili watu wa barabarani wapite, ushuru. Uwe unauza tumkaa twako umeletewa na dereva kutoka mkoani na ushuru. Uwe na bodaboda yako, ushuru. Uuze sijui chapati, ushuru. Uwe na kagereji kako unachoma welding, ushuru. Uwe una kasto kako unanyoa nywele, ushuru. Uwe na saluni kusuka unasuka mwenyewe, ushuru. Nasema uongo ndugu zangu? Haya ndiyo yanayoniudhi sana. Mimi nimezaliwa na familia ya kawaida, familia ya maskini kijijini. Ninafahamu shida za wananchi wa kawaida wanazozipata. Unapoanzisha hata kasaruni, ununue madawa, kila siku unashika nywele za watu, nywele zenye mba we unashika, zenye chawa we unashika, ili kusudi upate hela kidogo. Halafu hiyo faida unayoipata, mtu amesimama hapa standby kuchukua ushuru, inauma kweli.
Inauma kweli. Mtu hangaike, ulime matikiti maji yako, umwagilie maji yakaive, unahangaika wewe na watoto wako na familia yako, uyabebe uyapeleke sokoni, umeyakatakata. Mtu amesimama ambaye hajakusaidia hata maji, hajakusaidia hata mbolea, yeye anataka ushuru. Inauma, inauma. Umeuza tuwali twako, umeenda ukanunua sokoni mchele, unataka upate angalau ka faida hata 2,000 tu. Umenunua chai, umeweka sukari, umekanda unga wako wa ngano, umehangaika we, ulikuwa na kucha zako ndefu zimechafuka, zimenata na maunga ya ngano, unataka upate angalau faida kidogo, labda 5,000 kwa siku. Yuko hapa amesimama wa ushuru. Nataka niwahakikishie hapa, kwa sababu hivi ndivyo vinachelewesha kuwainua wananchi wa kipato cha chini kwenda juu. Hata vijana, umeamua kuchoma welding, labda mageti, moto unakupiga wewe mwenyewe kwenye macho, ukiponda ponda nondo, makucha ndiyo yanaumia yako. Mtu amesimama hapa, ushuru. Unakaa kabati kako unatengeneza useremala, unasukuma we mpaka kifua kimeshavimba. Mtu amesimama hapa, yeye ushuru. Jamani, haiumi, inauma. Wangapi wanasema inauma? Hayo maumivu wanayapata ni wa CCM tu, Ukawa hawapati maumivu hayo, Chadema hawapati maumivu hayo, ACT hawapati maumivu hayo, CCM hawapati maumivu hayo, wasio na vyama hawapati maumivu hayo. Mimi Magufuli, na kazi ya Magufuli mnaifahamu, huwa ni kufunga. Nikiteuliwa nikachaguliwa kuwa rais, na kwenda kuyafunga haya maushuru yote, ili Watanzania wa Kibaha, Watanzania wa Tanzania wafanye biashara zao ndogo ndogo, wapate faida. Hakuna mtu anayetaka kuhangaika biashara hiyo halafu asipate faida. Na bahati mbaya haya maushuru saa nyingine wala hayaingii serikalini, yanaingia kwenye matumbo ya watu fulani waliokaa. Naomba mkishanichagua tuseme maushuru bye bye, ushuru bye bye, ushuru bye bye, ushuru bye bye. Na hili nitalisimamia kwa nguvu zangu zote. Haiwezekani nchi tajiri kama Tanzania tukategemea mapato kwa watu wadogo wadogo, watu wanaotaka kuendeleza maisha yao tunawabana kwa ushuru. Na haya ndiyo maushuru yenye kero. Awamu zilizopita walitoa maushuru ya kulipa kodi. Zamani watu walikuwa wanalipa kodi, hasa wanaume, yalifutwa. Awamu ya tano nataka nifute maushuru ya kero ya wananchi ambao ni wajasiriamali. Kibaha oye! Na ndiyo maana ninapowaomba mnichague urais, haya ndiyo nitakwenda kuyatekeleza na kwenda kufanya mabadiliko, na mabadiliko yangu ni ya vitendo, sio mabadiliko ya kuzungusha mikono hivi utafikiri una baskeli.